Niona nataka nimsalimie. Bwana Yesu asifiwe. Naenda habari ya saizi bado amefanya tu. Wewe, za saizi amefanya tu. Naambia yawezekana hajui Kiswahili. Otoa mbombo. Kimya. Sasa jamaa wangu mmoja akanitania akasema pengine mpe hela. Nikajaribu kutoa 100. Chukua. Amefanya tu hivi. Ndivyo Biblia inavyotuambia, baada ya mambo yote tukivaa silaha zote za rohoni, kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Vaeni silaha zote. Silaha mojawapo ni neno la Mungu. Ukishavaa hilo neno unasimama. Upepo ukija unasimama, majaribu yakija unasimama, chochote kikija unasimama, vikwazo vikija unasimama, kwa sababu ya neno la Mungu hutikisiki, huyumbi, hunitoi kwenye madhabahu ya Bwana. Nitaendelea kubaki uweponi pa Bwana. Naomba tusimame. Wewe ni Baba, hatuna baba mwingine. Baba zetu wa kimwili tunao, ni kweli, lakini nao ni wanadamu tu, nao wanakulilia wewe, wanakutazama wewe. Mungu wetu, wewe ni kila kitu kwetu, ni kimbilio letu, ni msaada wetu, wewe ni egemeo letu. Kuna muda tunakosa matumaini, hatuna kwa kwenda. Kumbe tungelijua, tungejikita na kwenda kwenye neno lako, tungepata faraja ya kweli, mafundisho ya kweli na hekima ya kweli itokayo kwako. Mungu wangu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa kusema na kanisa lako la Ilomba, kwa baba yangu yule, kwa kijana mwenzangu yule, kwa ndugu yangu yule, kwa mama yangu yule, kwa bibi yangu yule, kama ilivyokuwa kwa Timotheo, kwa bibi yake Lois, hata kwa watoto tu nilivyosimama kwao. Ni nani hata nisimame? Mara zote ninajua tu ni neema yako inanisimamisha kwa ajili ya kukumbushana, ili kulijenga kanisa lako, kuliimarisha kanisa lako, kulihuisha kanisa lako. Hatutamani tutembee tu vile tutakavyo bila kuongozwa na neno lako. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa watu hao waliosikia neno lako. Si maneno yangu, ni andiko lako ambao umesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki. Haki yako Bwana imetimilika kwao. Ninasihi neno hili likaendelea kupiga kelele ndani ya baba yule, mama yule, kijana yule na mtoto yule. Asante hata ambao walikuwa wamekosa matumaini, wamekata tamaa, hawana muda hata wa kusoma neno lako. Kwa neno hili Bwana, kukaumbike kitu kipya, shauku nyingine, ili Bwana tudumu katika neno, maana hakuna tutakalolifanya nje ya neno lako, hakuna. Jidhihirishe mwenyewe kwa uweza na nguvu katika jina la Yesu. Makutano haya, watu wako hawa, endelea kuachilia mikononi mwako. Wiki nzima hii tena ikaendelee kuwa wiki ya baraka kwao, kaendelee kutembea kwa neno lako, maana neno lako ni taa, neno lako ni maji, neno lako ni nyundo, neno lako ni moto ulao, neno lako e Bwana ni nguzo. Katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini, kupitia jina zuri lipitalo majina yote, jina ambalo kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri, falme zote zinakiri. Sante kwa neno lako. Katika jina la Yesu, nami endelea kunikumbuka kwenye ufalme wako. Nimeomba haya na kuamini, Mungu wangu usikiaye kuomba kwetu. Amen.